Neno ndio linafukua maadui. Sasa huwezi kufukuliwa adui kama huna nafasi ya kuhifadhi neno. Miujiza ipo mpaka waganga wanayo, lakini miujiza ya waganga wa kienyeji mbinguni huingii. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini ukihitaji neno takatifu, hapo utabarikiwa, hapo utatembea, hapo utakuwa na amani, hapa utavuna kapu la baraka kwenye maisha yako. Geukia neiba, mtikise, mwambie hifadhi neno la Mungu ndani yako. Mwambie pokea Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kila itwapo leo Mungu kuna watu wanateua wapite. Sio wote tupite, kuna wakadhaa watapita, na wakadha Jumapili ijayo, na wakaza Jumanne, na wakaza Ijumaa. Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Sasa kuna wengine wanahitaji wakija leo wakutane na Mungu leo hii duniani haipo. Kuna ambao wameteuliwa kwa siku hii ya leo. Ila hutatoka bure, kuna njia utaiona, kuna mwanga utauona ya kwamba hapa kuna njia yangu ya baraka, hapa kuna njia yangu ya uponyaji, hapa kuna matokeo yangu. Ishara zitaonekana. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Leo ishara itokee kwako. Sema amina, ubarikiwe wewe. Sema amina uone mwanga. Tikisa jirani yako, mwambie pokea imani ya Yesu Kristo. Njia ipo.